Kiwanda cha nyama. Kwanza kabisa napenda kwa niaba ya wenzangu tunaotoka Rukwa tukushukuru sana, na ufunguzi na maneno uliotueleza yamepunguza sana yale ambayo tungeweza kusema, kwa kuwa mwenyewe unaongoza nchi unaelewa unachokitaka katika nchi unayoiongoza. Baada ya hayo, ningependa niseme mambo mawili yale yanayonihusu mimi mwenyewe kama mwekezaji, siwezi kuyasema hapa. Mimi na wenzangu mkoani tulishatayarisha taarifa na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakujalia utafika Rukwa uone tunachokifanya. Kwa leo mimi nitawasilisha taarifa yetu tuliyoandalia kwako. La pili, vile vile mimi katika chumba hiki nafikiri mimi ndio mzee kuliko wote. Nina miaka 77 lakini bado nina akili na hali ya kufanya kazi na wewe mheshimiwa, kwa sababu mimi naafiki unavyoongoza nchi, na mimi nataka kabla sijakufa niache mfano tena kwako, maana nchi unavyotaka ni sisi tunaotaka kutekeleza, na nitaeleza. Tuna mradi mkubwa ambao pia si nitausema kwa sababu mbili. Tanzania kuna watu wamesomea hujuma, wanaohujumu, wanaothubutu. Wakijua wazo lako tu limekwisha. Kwa hiyo nitaficha, ila nitakupa mheshimiwa kitabu cha mradi huo. Ukitekelezwa kila mwaka nchi yetu itapata dola milioni 320 kwa mwaka. Na utakapokuja Rukwa mheshimiwa, na kuthibitishia, nitasema hadharani jambo lingine kubwa nitakalofanya kwa nchi yangu, maana nina hali na moyo unatutia moyo. Ila nataka niseme mambo mawili. Kwanza, TIC. TIC umeweka kijana mwadilifu sana, ana masikio mawili, akielewa jambo halicheleweshi. Katika jambo hili mheshimiwa uliolisema mwisho hapa la kuwapata mabilionea, mabilionea hawezi kupatikana bila mpango wa serikali yenyewe. Lazima kuwe na maandalizi madhubuti. Na thubutu kusema mbele yako mheshimiwa, mimi nifanya kazi na Mwalimu Nyerere au akina Mengi ambaye tumelia wote, tulimwandaa Mengi, alianza kutengeneza choki na kalamu, tukampandisha mpaka hapo alipofika. Na duniani mheshimiwa, hakuna tajiri, tajiri ni serikali. Kwa kalamu yako mheshimiwa, kwa kalamu au kalamu ya waziri, mwana mwekezaji atafanya kazi. Wala si watu wote wanataka fedha ya serikali, lakini wanachotaka ni maamuzi kwa wakati. Tumeshuhudia mheshimiwa unavolia na kulalamika kuhusu urasimu, bado ni tatizo. Urasimu ni tatizo. Hakuna maamuzi ya wakati, yanatuchelewesha. Nashangaa leo mimi niko tayari hata kutoa ushahidi, hata tukiandika barua hawajibu wanaohusika, hata kwa acknowledge tu kusema tumepokea barua yako hawajibu. Ukipiga simu kufuatilia mambo yale wanakuambia mzee, leta nakala. Sasa hii kitu inatisha mheshimiwa, na jambo hili mimi naomba nilisema. La pili ambayo naomba uniwie radhi pia niseme, lakini lina maana. Duniani sisi mwalimu alitufundisha, alisema duniani binadamu anatakiwa angalau ajitahidi kulijua jambo moja mia kwa mia. Ni kosa kwa binadamu kila kitu kukijua roborobo au nusunusu. Mimi ukiniuliza mheshimiwa, naweza kama tungekuwa sasa hivi hapa tunataka kuchagua mtu mmoja wetu ambaye ana hakika ana jambo halifanyagi nusunusu, wewe utapata kura nyingi mheshimiwa za ujenzi wa miundo mbinu. Iko ndani ya damu yako, na hilo wala hakuna mtu atalibishi. Mimi ukiniuliza mheshimiwa, uliza mikoa yote niliyopata kazi, sifa yangu ni kilimo, na mimi nalima hasa, silimi kwa kubabaisha. Sasa tunataka na mawaziri mheshimiwa, hawa kila waziri uliyempa wizara achague ni jambo gani atailetea sifa nchi, achague moja tu, maana hawezi kufanya yote saba. Pili, mheshimiwa, naomba niwe radhi, Mimi nimekuwa katika bunge miaka 44. Wizara ambayo inaiangusha nchi tangu tupate uhuru ni kilimo. Hamna kitu. Kiongozi wetu umeshuhudia mwenyewe vituo vyote vya kilimo. Kilimo ni sayansi, kilimo sio hotuba. Huwezi kusema mahindi oye yakawa, lazima yalimwe tena kitaalamu. Taasisi zote za utafiti katika wizara hii ya kilimo zinakufa, na ushahidi ni Uyole Mbeya. Uyole ilikuwa inawika, leo ni tabani. Sasa kilimo kitaendeleaje? Kwa mimi naomba kilimo waamke, huyu waziri mpya amke. Mimi nishamwambia niko tayari kumshauri, na hao vijana wako wakubali wazetu wape ushauri. Mimi sijazeeka, naweza kusaidia bado, wala siombi kazi, siombi kazi kwa mtu mimi, natasaidia, maana mimi napenda unavyoendesha nchi. Kuhusu mkoa wetu mheshimiwa, tunaomba niseme, mimi siwezi kujificha, mimi ni CCM, maana mtu hufichi chama chako na itikadi. Ununuzi wa mahindi Rukwa ni siasa, hata Mbeya ni siasa. Kwa hiyo maadamu mheshimiwa tutafutia masoko makubwa ya kuuza mahindi, tunaomba serikali ndio msei wa mbele wa kununua, kwa sababu ukiachia wafanya biashara wataumiza watu. Bei ikiwekwa ya serikali wote tutafuata hiyo. Kwa hiyo tunaomba katika jambo letu kupongeze sana sana, na serikali ichukue jukumu. La mwisho ambalo ningependa kulisema mheshimiwa, hili jambo si dogo, lakini naomba wanaofanya biashara msichukie. Mimi sijawahi kununua chumvi na kuuza chumvi. Mimi nauza ninachozalisha. Juhudi za nchi mheshimiwa mnaoiongoza za kujenga miundombinu, faida yake itaonekana kesho, haiwezi kuonekana leo. Kwa hiyo tunaomba fedha za kigeni zitumike vizuri. Kwa mfano mheshimiwa, kwa nini tuagize viungu vya maua kutoka nje? Viungu vya kupandia maua. Vijana wako wanatengeneza viungu, pita kila barabara, viungu vizuri. Watu wanaagiza viungu kutoka nje. Pili, mheshimiwa, mimi ni shahidi, mtu yote akija kwangu, hata ofisini kwangu, natumia maua ya Mungu, situmii maua ya bandia. Tuache kutumia fedha zetu vibaya kwa kazi mnazoifanya za kutumia fedha ya kigeni. Kwa nini tuagize maua ya bandia kutoka nje na maua yamejaa Arusha? Kwa mimi naomba tuokoe fedha za kigeni mheshimiwa, kwa matumizi angalifu. Vile vile naomba tuchague kazi gani wageni wafanye na Watanzania. Hili jambo linafanyika dunia nzima. Empowerment ianze kwa wananchi wako mheshimiwa. Utajiri wa kweli unaotafuta baba wa nchi uko upatikane mikononi mwa hawa Watanzania. Wageni watabeba pesa zitatoka tu. Kwa lazima viwanda vipate tafsiri. Nani wamiliki wa viwanda? Maana unasema baba kwa mngependa wa milionea. Sasa milionea lazima waandaliwe na serikali.
Haya mzee, malizia malizia.
Baada ya hayo mheshimiwa, nashukuru sana
Unajua tumekuacha muda mrefu kwa sababu na miaka 77.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, Dodoma. Asante sana mzee Mzindakaya.
Asante sana.
Haya, yoyote tu ninyi ukishasema Dodoma ninyi, mimi sina tatizo, ninyi wenyewe. Shika mic. Unajua nikichagua nitaonekana napendelea. Haya, wewe uliyesimama wa mwenye kitenge yule.
Dodoma.
Ah, mko wengi Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo
Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Francis Noni, natokea Dodoma, wilaya ya Kondoa. Mimi nimewekeza kwenye kilimo. Ukweli ni kwamba kilimo kimekuwa na majina mengi sana, lakini bado kilimo kiko chini sana. Naongelea mambo matatu. La kwanza, jitihada tulizozifanya za kuwekeza pale Tumetafuta dona kwa maana wanaozunguka shamba letu waweze kupimiwa.